Kama hili linalozungumzwa sasa kuwa ni tetesi zikimhusisha mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast Celestin Ecua kwamba ni miongoni mwa wachezaji walio mbioni kujiunga na wananchi Yanga, ni dhahiri kwamba Yanga watakuwa wanajiongezea uimara zaidi katika eneo la kushambulia. Ni kwa sababu Celestin Ecua yeye ni mchezaji ambaye katika msimu huu wa 2024-25 katika ligi kuu ya Ivory Coast, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF alionyesha kiwango bora sana, na hivyo kujikuta akihusishwa na klabu nyingi ndani ya Ivory Coast, lakini pia nje ya taifa la Ivory Coast, na miongoni mwao ni pamoja na wananchi Yanga ambao hivi sasa tetesi zinaeleza kwamba Celestin Ecua na Yanga deal done. Kilichobaki ni kutambulishwa tu rasmi kuwa yeye ni miongoni mwa nyota watakaoiwakilisha wananchi klabu hiyo ya pale mitaa ya Twiga na Jangwani katika michuano mbalimbali msimu ujao 2025-26. Yeye ana umri wa miaka 23. Huyu Celestin Ecua ni kwa sababu gani? Alizaliwa Januari 2 mwaka 2002 na ndio maana ana miaka 23. Yeye nafasi yake uwanjani, position ni kiungo wa ushambuliaji. Yes, ni kiungo wa ushambuliaji almaarufu kama winga. Inategemea namna ambavyo kocha anapenda kumtumia mchezaji huyu, lakini kiufupi katika mfumo ambao unafanana na Yanga, mfumo wa kocha Julien Chevalier wa klabu yake ya ASEC Mimosas, ambako ndiko alikokuwa kabla ya kwenda katika kurejea katika klabu yake mama ya Zoman na kisha hivi sasa kuhusishwa na Yanga, ni kwamba katika klabu ya ASEC Mimosas alikomalizia msimu, mfumo mama wa kocha ASEC Mimosas Julien Chevalier ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, ana viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Celestin Ecua aliyejiunga na ASEC Mimosas wakati wa usajili wa dirisha dogo Januari na kisha mwishoni mwa msimu Juni 30 kumaliza kipindi chake cha kuitumikia ASEC Mimosas kwa mkopo na kurejea katika klabu yake ya Zoman, alikuwa akicheza katika hawa watatu, yeye akitokea zaidi pembeni kushoto, ndio. Lakini kwenye kucheza, kwa sababu yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, ilikuwa inamsaidia kuwa anakwenda kuongeza mapana ya uwanja kupiga crosses, lakini mara nyingi alikuwa akiingia ndani kwenda kuungana na mshambuliaji kinara na mshambuliaji kinara kuungana na winga mwingine anayetokea upande wa kulia ambaye hapa tunazungumzia David Kofi, lakini pia anaungana na kiungo anayetokea eneo la kati Salifu Diarrasoba katika kuhakikisha wanaungana na mshambuliaji kinara Ibrahim Doso kuifanya safu yao ya ushambuliaji iwe na watu kuanzia watano, kwa sababu pia walikuwa wanaungana na mabeki wao wa pembeni akiwemo Mohamed Yabre kutokea kushoto, kutegemeana na namna ambavyo shambulizi limetokea upande upi. Miongoni mwa sifa zake ni uwezo mkubwa wa kukimbia. Mwamba ana kasi kweli kweli. Huyu hapa tunayemzungumza hapa, Celestin Ecua, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Mwamba huyu hapa amekuwa maarufu sana hivi karibuni, sura yake imekuwa maarufu akihusishwa na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, wananchi Yanga. Lakini ukitaka kumuona zaidi tena unaweza kumuona hapa, huyu hapa Celestin Ecua. Hizi ni mbwembwe zake tayari hapa ameshatupia, ameshawaletea madhara wapinzani wa akiwa ASEC Mimosas. Sasa huyu hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni very hot katika soko la kule Ivory Coast. Baada ya msimu kukamilika, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana ni MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast ni pamoja na yeye, anatajwa huyu Celestin Ecua. Sasa ikitokea kwa mfano anatua Yanga kama inavyoelezwa, atakuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa 2025 2026. Ni kwa sababu gani? Katika ligi kuu ya Ivory Coast kwa mfano, ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika, yeye kama nilivyotoka kueleza awali, klabu yake mama inaitwa Zoman, lakini wakati wa dirisha dogo alihamia ASEC Mimosas. ASEC, lakini baada ya hapo msimu umekamilika kufikia Juni 30. Juni 30 mwaka huu ndio mkataba wake wa mkopo katika klabu ya ASEC Mimosas ukahitimishwa, karejea katika klabu ya Zoman, na sasa ndipo anahusishwa na klabu nyingine ikiwepo Yanga. Hapa Zoman alitua akitoka katika klabu inaitwa Denguélé. Yes, Denguélé ya ligi kuu pia ya Ivory Coast. Alipokuwa katika klabu ya Zoman, msimu huu Kabla ya kuhamia ASEC Mimosas wakati wa usajili wa dirisha dogo Januari 2 ndipo alijiunga na ASEC Mimosas. Nadhani mnaelewa vizuri ndugu mtazamaji kwamba alikuwa tayari ameonyesha makali yake. Zoman ni timu ya kawaida sana, si miongoni mwa timu vigogo kule nchini Ivory Coast ya kuwania taji la ligi kuu ya Ivory Coast, lakini alikuwa ameifungia mabao, tunasema goals, alikuwa ameshaifungia mabao 7, ametoa asisti 4, akichangia mabao 11. ASEC Mimosas kwa kuona namna alivyokuwa mkali, uwezo mkubwa alioonyesha, wakaishawishi Zoman na hatimaye wakampata kwa mkopo. Alipojiunga nao, mechi yake ya kwanza ya ligi akacheza dhidi ya Korhogo, akafunga bao pekee lililofungwa na ASEC Mimosas katika mechi hiyo, katika sare iliyoisha 1-1. ASEC walitangulia kufungwa, wakasawazisha bao katika dakika ya 89, mfungaji alikuwa yeye Ecua, akiwa sasa ndio mechi yake ya kwanza katika ligi kuu ya Ivory Coast akiwa na ASEC Mimosas alikokwenda kujiunga kwa mkopo. Mpaka msimu unakamilika alikuwa ameshafunga mabao 6, yes, 6 goals, lakini akitoa pia assist 6. Unaona namna ambavyo uchezaji wake umekuwa na madhara makubwa kwa wapinzani, kwa maana kwamba akitokea nafasi anataka kuielezea upande wa kushoto kama orthodox winger, lakini mara nyingi kwenye kucheza ana mislead umpate kushoto, ana swap position, wanabadilishana nafasi na mwenzake aliye kulia ambaye ni Kofi, yeye anakuwa kulia, akiwa sasa anakuwa ni inverted winger, akiwa anaingia ndani kwenda kuliona lango na kujaribu kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao. Kwa hiyo unagundua kwa ujumla kwenye ligi kuu ya Ivory Coast akawa amehusika katika mabao 23 kwa ujumla. Yaani mabao 11 akiwa Zoman kwa kufunga 7 assist 4, mabao 6 akiwa ASEC Mimosas na assist 6 pasi saidizi za mabao, jumla akichangia mabao 23. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Sasa kwenye kombe la shirikisho ambako ASEC Mimosas walikuwa wakishiriki, sorry, huyu Celestin Ecua kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ASEC waliingia katika hatua ya makundi, kwenye kundi ambalo walipomaliza vinara walikuwa ni USM Alger, wao wakafuzu hatua robo fainali kwa kuwa katika nafasi ya pili. Kwenye robo fainali wakenda wakatolewa na nani? Wakatolewa na RS Berkane kama tunakumbuka vizuri. Sasa katika kombe la shirikisho yeye, kumbuka, alijiunga na ASEC Mimosas ambayo tayari ilishaanza msimu. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho mechi 6 za hatua ya makundi yeye alicheza mechi 3. Lakini pia kwenye hatua ya robo fainali, robo akacheza mechi zote mbili. Kwa ujumla akawa amecheza mechi 5 kati ya mechi 8 alizocheza ASEC Mimosas. Maana 6 za hatua ya makundi na 2 za hatua ya robo fainali. Kwenye mechi hizi 8 dakika alizocheza 308. Ikumbukwe yeye ni mchezaji ambaye ni mgeni, alijiunga na timu wakati wa usajili wa dirisha dogo, lakini moja kwa moja akapata fursa ya kuwa miongoni mwa wale wachezaji waliokuwa tegemeo kwa kocha Julien Chevalier kwa kucheza mechi za idadi iliyotoka kukueleza, kwa maana ya mechi 5. Dakika hizi 308 nini akafanya? Akapiga mashuti, tunasema shots. Akapiga mashuti 7, matatu yakalenga shabaha na kisha akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao mawili. Hakuwa na assist, yes, lakini alikuwa na mabao mawili. Kwa hiyo alihusika katika mabao mawili. Ikumbukwe ASEC Mimosas mpaka wanamaliza msimu wa kombe la shirikisho barani Afrika walifunga mabao 7, lakini kwenye mabao 7 waliofunga kwenye hatua ya makundi, mabao 7 wameruhusu 5, na ndio waliokuwa nayo. Ni kwamba yeye amehusika mabao mawili, ingawa alijiunga na timu wakati wa usajili wa dirisha dogo. Nadhani nimeeleweka vizuri, kwa sababu hakukuwa na muda ule wa pre-seasons, yeye amejiunga dirisha dogo, kuelewana sijui na wenzake wale kina Ibrahim Doso, kina Salifu Diarrasoba, kina Kofi, kina Yabre, lakini bado alikuwa na madhara kwa wapinzani kwa kiwango hiki. Unaweza ukaona. Sasa ikitokea akajiunga Yanga kama ambavyo inaelezwa na kwamba Yanga wapo katika hatua za juu za kukamilisha, wengine wanasema deal done, bado tu kutambulishwa, ni kwamba Yanga watajiongezea mtaji wa nguvu mno kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu eneo wanalocheza ndilo ambalo wanapatikana kina Peodoh Pacome Zouzoua, ni eneo wanalopatikana Maxi Mpia Nzengeli. Yes, kati ya wanaopatikana kwenye eneo hilo ni Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Faridi Musa, Dennis Nkane, Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni wale wa viungo wa ushambuliaji. Sasa unaweza ukaona, lakini kuna Clatous Chota Chama. Yanga ina utajiri mkubwa hivi sasa, kuhusishwa naye maana yake inazidi kuongeza silaha kwenye eneo hilo. Bila shaka ni kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali tutakayoshiriki msimu ujao, Ligi ya Mabingwa barani Afrika ikiwa ni moja wao. Msimu huu walishia hatua ya makundi kwenye kundi la A ambalo liliongozwa na Na Al Hilal Omdurman ya Sudan liliongozwa na MC Alger alioshika nafasi ya pili wakafuzu robo finali. Yanga walimaliza nafasi ya tatu mkiani ikiwa TP Mazembe. Yanga bila shaka msimu ujao wanataka afike mbali zaidi, na ndio maana wanahusishwa na mchezaji kama huyu Celestin Ecua. Fikiria kwa mfano, kuna Ecua huyu tunataka kumwelezea Ecua awepo, lakini hapo hapo awepo Clatous Chota Chama eneo hilo hilo kwa maana ya kiungo ushambuliaji, lakini eneo hilo pia Ki Stefan ambaye kama taarifa zinazomhusisha kurejea Yanga atakuwepo. Maana yake ni kwamba naye ni katika orodha ya viungo watatu washambuliaji katika mfumo wa Yanga baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Lakini hata ukimuondoa Ki kwa mfano, kama Yanga wanamrudisha afu wanafanya biashara vyote itakavyokuwa, ni eneo ambalo pia unamkuta Maxi Mpia Nzengeli na wapo wengine kadhaa wanahusishwa kwenye nafasi hiyo. Ikumbukwe vile vile msimu huu Clement Mzize Walid, wakati mwingine kocha Hamdi Miloud ambaye hivi sasa hayupo ameenda Ismailia, alikuwa anapata huduma yake kutokea katika eneo hili hili mbele akimweka Prince Mpumelelo Dube. Yanga watakuwa imara zaidi kwa sababu hawa ni wateja baadhi, kwa sababu wapo kina Nkane na wengineo pamoja na Faridi Musa ambao wote kwa pamoja Faridi Musa ni eneo ambalo Yanga hulitumainia mno katika ujenzi wa mashambulizi yake na kupata mabao. Ikumbukwe katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu Yanga wametoa ubingwa wa 4 mfululizo wakiweka rekodi ya mabao ambayo hayajawahi kufungwa tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Yanga licha ya kumaliza na pointi 82 kama bingwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye mabao goals Yanga ikaweka rekodi kwa kufunga mabao 83 ikiruhusu mabao 10. Haya mabao 83 baadhi yake yamefungwa na wachezaji wanaocheza katika nafasi hiyo ya viungo wa ushambuliaji. Hawa ni pamoja na nani? Unamkuta mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua akiwa amefunga mabao 12, ametoa assist 10, mfano tu amehusika mabao 22. Bado Maxi Mpia Nzengeli amefunga mabao 5, assist 9, amechangia mabao 14. Ni eneo hilo hilo. Alafu anakuja huyu mwamba Celestin Ecua ambaye ni mzuri katika kufunga, kutoa pasi saidizi za mabao, ana kasi, anaweza asifunge, anaweza asiassist, lakini awapo uwanjani huwa ni kama jinamizi kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa sababu ya kasi yake. Ni mzuri kukimbia nyuma ya mabeki, anaweza kwenda kushoto, kulia, katikati, anasaidia pia majukumu ya kiulinzi pale inapostahili. Lakini pamoja na mazuri yote ya Celestin Ecua, pindi akijiunga na Yanga, changamoto alionayo ni pamoja na ukweli kwamba anatoa Yanga ambayo ina nyota wengi kwenye eneo hilo kama nilivyotoka kueleza. Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast kabla ya kutoa Tanzania. Stephane Aziz Ki alikuwa MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast kabla ya kutoa Tanzania. Akijiunga manake anakutana na watu ambao pia ni nyota wa kutosha na tayari wameshathibitisha ndani ya Yanga kwamba wao wana msaada kiasi gani katika kutimiza mipango ya klabu yao. Lakini changamoto nyingine ni kwamba akienda pembeni kupiga krosi sio mzuri sana Celestin Ecua, kwa sababu kwenye kombe la shirikisho inaonekana amepiga krosi 9 kwa mfano, krosi amepiga 9, iliyofika ni 1, maana yake mipira 8 imepotea. Ndio mara nyingi huingia ndani, lakini anapoongeza mpana uwanja ana shida katika kudeliver, katika kupiga krosi zinazofika. Kwa vyote vile benchi la ufundi la Yanga wakiwa naye, miongoni mwa mambo ambayo ni changamoto watapaswa kufanyia kazi ni pamoja naye Celestin Ecua, kwa sababu ana kasi sana. Wakati mwingine anakwenda kupiga cross wakati wenzake hawajafika eneo la kati kwenda kuitumia, au anapiga cross zinazopitiliza tu kwa kuwa kukosea vipimo vyake. Hilo eneo akilifanyia kazi, ni dhahiri kwamba Yanga kwa kuwa na Celestin Ecua ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast, na kumhushia tu jinsi alivyo, ni huyu ambaye anazunguka sana hivi sasa mitandaoni kimhusisha na Yanga, itakuwa ni silaha nyingine tosha kwa Yanga ambayo msimu huu uliokamilika 2024-25 Yanga ilipigania mataji 6, ikakomba mataji 5 kati ya 6. Ilichukua kombe la Toyota katika wakati wa pre-seasons, wenyeji wakiwa Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini waliwafunga 4-0, lakini wakachukua ngao ya jamii. Hiyo itoshi, wamechukua kombe la Muungano, wamechukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, wamechukua taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Sehemu walikogonga mwamba ni kwa kuishia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako ujio wa mchezaji kama Celestin Ecua, endapo tetesi hizi zinazomhusisha na Yanga zitakuwa za kweli, ni kwamba hao wachezaji wapya watapaswa kuungana na waliopo na benchi la ufundi kuhakikisha Yanga Wanaepukana na kile kilichowakuta katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuishia hatua makundi, badala yake wapige hatua zaidi, ikibidi nusu fainali, fainali na hata ubingwa ikibidi, pindi wakitekeleza mipango yao kwa ufanisi. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri.